Ikiwa wako wabunge au kama kuna matajiri ambao wanauzuliwa urongo na serikali kwamba wana finance MRC, kama wako ni shida, shida ni kitu gani?
Huenda ikawa ni kufuatia kukerwa na makali ya serikali dhidi ya vuguvugu la Mombasa Republican Council. Mbunge maalum Sheikh Dor hakusita kuelezea wazi wazi hisia zake kuhusu msako dhidi ya vuguvugu hilo.
Mimi nawaambia MRC waendelee kutafuta pesa ili waendelee na shughuli zao.
Chini ya siku 5 baadaye,
Mimi nilikuwa niko ndani ya gari huko nje, baadaye nikasikia kwa shashikwa huko.
Matamshi hayo yanaonekana kumtia Sheikh Dor taabani, akiripotiwa kutiwa nguvuni mapema leo asubuhi na maafisa wa upelelezi na kufikishwa hadi makao makuu ya idara hiyo mtaa wa Muthaiga ambapo amekuwa akihojiwa. Sheikh Dor sasa akiwa mmoja wa washukiwa ambao wanadaiwa kuwa wafadhili wakuu wa vuguvugu hilo la Mombasa Republican Council. Na sio tu wanahabari waliokuwa wakimsubiri nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi.
Yuko Nairobi area bwana huyo Sheikh Dor. Gari yako iko? Sasa hivi yule inspector pale tulipoingia ndani ametueleza.
Kufikia jioni haiko imebainika wazi aliko Sheikh Dor, pakiibuka madai kwamba amezuiliwa katika mojawapo ya vituo vya polisi jijini Nairobi akisubiriwa kushtakiwa mahakamani.
It's not just a blind investigation that you're doing. Investigation must be informed by intelligence or information that you're having. You get that intelligence and you try to package it. If there is any credible evidence, you'll definitely take people to court.
Kukamatwa kwa Dor huenda ikawa thibitisho la madai ya idara ya upelelezi kuwa inawafanyia uchunguzi viongozi tano mashuhuri, wanasiasa watatu na wafanyabiashara wawili ambao wanadaiwa kufadhili vuguvugu hilo. Na tayari baadhi ya wanasiasa wameanza kujitokeza pengine kujiondolea lawama endapo watajipata taabani.
I am not a financier of MRC. I know my brother Babangida is not a financer of MRC. I know Sheikh Dor is not a financier of MRC.
Mara tu baada ya habari za kukamata kwake kuenea, viongozi wa Kiislamu jijini Nairobi na Mombasa tayari wamejitokeza kukashifu kukamatwa kwa Dor, wakiitaka serikali kubaini wazi aliko, wakisisitiza kwamba aliyoyatamka sio kinyume cha sheria kwani MRC ni kundi lililohalalishwa.
As a Kenyan, he is entitled to express his opinion, and he expressed his opinion.
Viongozi hao wamepanga kufanya kikao hapo kesho kitakachohusisha viongozi wote wa Kiislamu nchini endapo Sheikh Dor hatawachiliwa. Licha ya vuguvugu la MRC kuhalalishwa na mahakama, matamshi ya Sheikh Dor kujitokeza wazi wazi kulitetea vuguvugu hili yamemtia taabani, akiwa ndiye mtu wa kwanza mashuhuri kukamatwa na maafisa wa polisi, idara ya upelelezi ikiwa inawachunguza watu wengine watano mashuhuri kuhusiana na ufadhili wa vuguvugu hili. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.